Yes bana, siku ya jana usiku kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo viliibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa timu kubwa mbili, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambaye ni Haji Manara. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa baadhi ya sauti zikionyesha akimsema Alikiba juu ya uimbaji wake wa nyimbo, akisema kwamba Alikiba hajui kuimba nyimbo live na Diamond anampita mbali sana, jambo ambalo liliibua baadhi ya watu mitandaoni na mpaka hii leo watu wameibuka na kila mtu akitoa komenti yake juu ya hilo. Moja kati ya watu ambao waliibuka ni Mwijaku ambaye ni mtu ambaye anatupiana maneno sana Haji Manara. Mwijaku yeye ameandika hivi, amemposti Haji Manara and then akaandika msengenyaji mkuu wa taifa, afu and then akamtag Haji Manara, na bado mbea hadi kwa mabosi zako, ufai kuwekwa karibu na matajiri, shwainwe aibu hii. Ameandika hivyo Mwijaku, amemposti Haji Manara and then akaandika hivyo. Lakini post nyingine Mwijaku akaandika hivi, wewe wa kumsema bosi wangu, unajua kwamba Mwijaku bosi wake ni Alikiba, huna haya hata kidogo, na kodi unalipiwa lakini ndio unawasengenya. Nitashangaa sana kama wataendelea. Akaandika hivyo Mwijaku kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram, au sio? And then mwisho akamaliza hivi, je, ni kweli Woya alipewa dola za Kimarekani 50,000? Je, mke wa bosi wako atajisikiaje? Wewe ni adui. Amemuita hivyo Haji Manara kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram ambayo Mwijaku aliposti. Lakini baada ya hiyo situation kutokea, mfalme mwenyewe hakukaa kimya, akaona isiwe tabu, kuna kijiwe gizani kidogo ametupa kupitia Insta story yake, and then akaweka nyimbo ya Mwana FA pamoja na Vanessa Mdee iitwayo Dume Suruali Dume Kaptura, au sio? Tunaikumbuka vizuri. Udat udat ni salam, na ufahamu kama unauza mapenzi sio kwa binamu, huna haja ya kuisubiri hii. Nakumbuka mistari, au sio? And then pale chini akamtag Haji Manara, Alikiba akamtag Haji Manara, alafu pembeni akaweka twiga, alafu juu ya Haji Manara alivyomtagi pale akaweka puto, na ili twiga linaashiria kwamba Haji Manara alikuwa kwenye ndoa na Zaylissa na alishaachana, na kama tunavyoelewa kwamba Zaylissa alikuwa anaitwa Twiga. Kwa hiyo Alikiba kaongea kupitia picha, yani kaeka picha and then watu mtafsiri wenyewe akiweka twiga pale akimaanisha kwamba Zaylissa, and then akaweka puto. Sasa ile puto sijui linamaanisha nini, mimi na wewe hilo hatulijui, jambo ambalo pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wanalidiscuss kupitia ile ambalo limetokea kwa Haji Sunday Manara, ambaye kila mtu sasa hivi, baadhi ya watu wengi sana wanamtupia lawama kwa kile kitu ambacho alichokifanya, yani sauti ambazo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia Haji Manara na vitu kama hivyo, jambo ambalo pia ni sio vizuri pia kwa mtu kama huyu ambaye Haji Manara, mtu ambaye ana heshima kubwa. Kwa hiyo watu kama ameamua kumchafua hivi Haji Sunday Manara. Lakini pia hata tuliona pia Manara mwenyewe kupitia kurasa yake ya Instagram hapo jana pia aliweka moja kati ya kitu kizito sana kuwaaminisha watu kwamba hajapendezeshwa na kile kitendo ambacho kilichotokea. Naye aliandika hivi: sikuwahi kuwaza kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu. Sikuwahi kufikiria kumbe hata maongezi ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa na baadaye kuwa mtaji wa kodi. Ukiniuliza nini kosa langu ni kutoa talaka ambayo hakuna mwanaume angeacha kuandika. Sorry guys, lakini acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Yaani kwamba Manara moja kwa moja kamshutumu hapa alikuwa mke wake kwamba Zaylissa kavujisha hizo sauti. Na yeye Manara anasema ni kwamba hizo zilikuwa ni siri za ndani, yani kwamba walikuwa wanaongea mambo ya kifamilia, na kama hata ukizisikia zile sauti, yani ni kwamba ni kama sehemu fulani vya kifamilia familia, ni kama watu wanakula hivi and then mjumuiko kwa pamoja, si unajua story mbili tatu zile watu wanapiga na vitu kama hivyo. Lakini pia Zaylissa akaamka asubuhi akaona isiwe tabu aje kumjibu Manara, akamjibu kwa posti ndefu sana, inaanza hivi: kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndio hasa lilikuwa lengo, na ni kawaida yangu, nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Please help, naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza mpaka umefikia huo umri, una ndoa 6. Ameandika hivyo Zaylissa. Alafu then akaendelea na mahusiano yasiokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo lako la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. And then akaendelea kuandika Zaylissa, unavyosema mimi ndo nimekurekodi na kuuza ili nipate kodi, Allahu Akbar. Mbona simple tu, technology imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yoyote ile, tufuatilie hizo voice zimetoka kwa nani, usitake kunitia ubaya mpya. Mara hivi mara vile, sitaki kiukweli. Yani unavyoniongelea hiyo talaka, asa if nilikuwa nataka saa hiyo ndoa. Bro, wewe shahidi, kutwa ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa, na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Amesema hivyo Zaylissa. Hebu niache basi kama nimeondoka na figo lako kitu gani kwani? Sihusiki na hizo voice kukurekodi, alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno. Una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuku za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu, umri ushaenda, we kila mtu kwako mbaya, kila mtu agombane tu, wewe jitafakari. And then akaendelea kuandika, nilikuwa busy kuhudumia wageni, hata hiko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme Zainab mimi ndo nimekurekodi? Ah, tafadhali bana, mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unavyosema wewe, ungechanganyikiwa. Mbona hayo watu walioyasikia madogo sana na yajua mangapi? Ameweza hivyo Zaylissa, kumbe anajua mengi. Hivi niamue kabisa kuuza habari zako, wewe utakimbia nchi wewe? Mbona pale hujaropoka? Yani kwamba Zaylissa anasema pale hajaropoka. And then akaendelea kuandika, haya tuseme mimi ndo nilokurekodi na alokutuma useme watu ni nani? Tena ulivyo huna uoga wala ihsani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kamdomo. And then akamalizia, case closed, naomba kila mtu aendelee na maisha yake, tusifatane fatane. Ah, umezidi bana, na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisilibia, wanakurudishia huku. Umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila siku, kazi na umri bana. Amemaliza hivyo Zaylissa, and then chini akaandika enough is enough, na uache kujipa utukufu na umungu mtu, kwamba kila anayetoka kwenye maisha yako basi maisha yake ndio yameisha. We sio Mungu mgawa riziki baba, maisha lazima yaendelee, jikaze, sio kwa ubaya. Amemaliza hivyo Zaylissa ambaye alikuwa ni mkewe na Haji Manara. Kwa hiyo wale ambao Haji Manara kama alikuwa anamtuhumu Zaylissa, Zaylissa ametoa ujumbe wapo kwamba yeye hahusiki na yoyote ile kuvujisha hizo sauti kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Cawabe Media, tembelea Instagram, Facebook, Thread, X, kote kote tunapatikana @Cawabe.